Okay, naitwa Mwalimu Paul Mgaya. Ningependa leo tujifunze hesabu darasa la nne kuzidisha. Wakati tupo darasa la tatu tulijifunza kuzidisha tarakimu moja kwa tarakimu moja, tarakimu mbili kwa tarakimu moja. Lakini darasa la nne tutajifunza tarakimu mbili kwa tarakimu mbili, tarakimu tatu kwa tarakimu mbili, tarakimu nne kwa tarakimu mbili. Pia tutajifunza kufumbua mafumbo. Tujikumbushe kuzidisha tarakimu moja kwa tarakimu moja. Mfano, tuna mbili labda mara mbili sawa sawa ni ngapi? Mbili mara mbili ni sawa sawa na ngapi? Okay, tunaona mbili mara mbili, okay, yaani mbili ziwe mbili. Jibu rahisi hapa tutapata ni sawasawa na nne na tatu labda mara nne sawasawa na ngapi? Tatu mara nne ni sawasawa ngapi? Yaani tatu ziwe nne. Tatu ya kwanza, tatu ya pili, tatu, tatu ya tatu, tatu ya nne. Haya, hapa sita, hapa tisa, hapa 12, kwamba hapa sita, hapa tisa, hapa 12. Kwa hiyo jibu tutapata ngapi? 12. Okay, ndo majibu yake. Na tulijifunza pia tarakimu mbili kwa tarakimu moja. Hivi mfano 12 mara mbili sawa sawa na ngapi? Okay, mbili mara mbili ni nne, na mbili mara moja, mbili iwe moja, maana yake jibu itakuwa ni ngapi? Ni mbili. Jibu letu itakuwa ni ngapi? 24. Hii ni 12 mara mbili, maana yake 12 ziwe mbili. Okay, alafu kumi na kumi na tatu, labda tufanye 15 mara tano. Tano mara tano sawa sawa ngapi? Tano zikiwa tano tutapata ngapi? Tano ya kwanza, tano ya pili, tano ya tatu, tano ya nne, tano ya tano. Hapa itakuwa 10, hapa 15, hapa 20, hapa 25. Tutaandika tano na kushika hii mbili. Okay? Alafu nakuja tano mara moja ni ngapi? Tunaona kama tano mara moja jibu itakuwa ni ngapi? Ni tano. Na ile mbili tulioshika manake tunajumlisha itakuwa ngapi? Saba. Kwa hili ndio jibu letu, sabini na ngapi? 75. Hizi ndio hesabu tulipojifunza darasa la ngapi? Lakini leo tuangalie darasa la nne tunaenda kujifunzeje. Okay, nitaenda kuchora jedwali halafu tutaangalia jinsi ya kulijaza hilo jedwali. Na jedwali hili mara nyingi lipo nyuma daftari zako za msomi, na itakufundisha jinsi ya kuweza kuzidisha au kuangalia ile jedwali la kuzidisha au table ya kuzidisha kama ifuatavyo.
Huku na 1, 2, 3, 4, 5. Unaweza kaendelea huko pia, huku kuna 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Sawa? Na hapa panazidisha yetu. Mfano ukisema labda 2 mara 2 jibu ni ngapi? Tunaangalia 2 mara 2. Hizi 2 na 2 zinakutana wapi? Ukiangalia, ukipiga mstari hii, ukiweka mstari wa kukisilika hii, unakuja kuona ipo hapa na hii ipo hapa. Kwa 2 mara 2 ni 4 hapo, okay? Haya, labda tuseme 3 mara 1 ni ngapi? 3 huyu hapa. Mara moja wakutane hapa, chumba hiki hapa. 3 mara 1 itakuwa jibu ni ngapi? Ni 3. Labda tuseme 4 mara 3. 4 huyu hapa, mstari huu. 4 4 3 yuko wapi? Huyu hapa. Huyu hapa nakutana na hapa, si ndio? Manake hapa hivi, na tusichore mstari. Hapa wakikutana wanakuja wanakutana hapa. 4 mara 3 tulisema mara ya kwanza ni ngapi? Ni 12. Kwa hivi ndivyo unaweza ukajaza hili jedwali la kuzidisha, na unaweza ukatengeneza hili la kuzidisha na kwenye daftari lako la, mara nyingi daftari lako la msomi au daftari lolote lile, huko nyuma daftari utakutana jedwali kama hili hapa. Kwa jinsi ya kuzidisha ndio hivyo, mtoto mzuri wa darasa la 4 tu. Tuangalie kuzidisha namba tarakimu mbili kwa tarakimu mbili. Okay, kuzidisha namba kwa tarakimu mbili yenye tarakimu pia mbili. Tunapozungumzia tarakimu mbili kwa tarakimu mbili, mfano tunazungumzia labda 23 mara 21. Okay? 23 mara ngapi? Mara 21. Tunafanyaje? Njia 23 mara 21. 23 mara 21 jibu itakuwa ni ngapi? Hatua nzuri ni tutafanya kama ifuatavyo. Tunafanyeje? Kwa hatua. Hatua ya kwanza lazima tujue kwamba 1 mara 3, yani hatua ya kwanza 1 mara 3, yani mamoja uandike 3, mamoja uandike ngapi? 3, au mamoja sawasawa na ngapi? Na 3. 1 mara 3 ni ngapi? Manake 3 iwe 1, jibu itakuwa ni ngapi? Ni 3. Unakuja hatua ya pili. Ya pili ni 1 mara 2. 1 mara 2, ambayo sasa hii 1 mara 2 tunakuja jibu lako tuandika upande wa makumi, sawa? Kwa hiyo itakuwa makumi. Okay? Kwenye makumi andika hivi makumi, 1 mara 2, manake 2 iwe 1, jibu ni ngapi? Ni 2. Okay? Sawa. Alafu nakuja unaandika hapo hivi. Alafu nakuja 2 mara 3. Hatua ya tatu ni 2 mara 3. Kwa hiyo 2 mara 3. Tumeanza namba hii huku. Sawa? Kwa kama tumeanza namba hii huku mara 3, tunakuja tunaandika jibu letu kwenye mamoja hapa. 2 mara 3 ni ngapi? Manake 2 ziwe 3. 2 ya kwanza, 2 ya pili 4, 2 ya tatu itakuwa ni ngapi? Ni 6. Kwa hiyo kwenye makumi, kwenye mamoja hapo utaandika ngapi? 6. Hapo 2 mara 3 ni ngapi? Ni 6. Unakuja 2 mara 2 hapa. Hatua Ya nne manake 2 mara 2 sawa sawa, ambayo itakuwa 2 mara 2, 2 mara 2 tumezidisha manake hii makumi na makumi hii, si ndio? 2 mara 2, 2 zikiwa 2 ni ngapi? Kwa kwenye makumi hapo tutaandika ngapi? Makumi tutaandika ngapi? 4. Kwamba 2 mara 2 ni ngapi? 2 mara 2 ni 4. Ukishaandika hivyo napiga mstari hivi, alafu naweka alama ya kujumlisha. Na hii ni njia inayotambulika na ni njia sahihi kabisa. Okay? Twende. Hapo kisha hapo unakuja kwenye kujumlisha hapo sasa. Jumlisha. Hatua ya mwisho ya tano ni kujumlisha. Ni kujumlisha. Hatua ya tano ni kujumlisha. Kwa hiyo utachukua 3, tunashusha hapa chini, tunakuja 2, ongeza 6 ni 8, 4 ongeza hakuna kitu ni 4. Jibu letu ni 483. Naamini mtoto mzuri umeelewa kwenye kuzidisha tunafanyaje, lakini huu ni mfano wa kwanza. Tutaenda kuangalia mfano mwingine tena, sawa? Tuje mfano namba 2. Okay? Mfano namba 2 ni hivi. Nasema 32 mara 13. 32 mara 13 ni sawa sawa na ngapi? 32 mara 13 sawa sawa na ngapi? Okay? Kama kawaida tunafanya nini? Tunaisimamisha hesabu yetu hivi hapa. 32 mara 13. Sawa? Okay. 3 mara 2 ni ngapi? 3 mara 2. Tunaanza kama kawaida, 3 mara 2 upande huu. 3 mara 2 ni ngapi? Maanake 3 ziwe 2. 3 ya kwanza hii, 3 ya pili hii hapa. Ukizichukua 3 na 3 hii hapa itakuwa ngapi? Jibu ni 6. Okay? Unakuja 3 mara 3. Okay? 3 ziwe 3. 3 ya kwanza, 3 ya pili, 3 ya tatu. Hapa hapa 6, hapa ngapi? 9. Kwa hiyo jibu letu itakuwa ngapi? 9. Hiyo ni hatua ya pili. Hatua ya tatu tunachukua, tumeshamaliza huyu kumzidishia hapa. Hii namba na hii na hii na hii. Moja nakuja hii mara hii. Moja mara mbili ni ngapi? Tunaona moja ziwe mbili, maana moja mara mbili ni ngapi? Ni 2. Alafu nakuja moja mara tatu ni ngapi? Maana tatu ziwe moja. Sawa? Moja mara tatu ni 3. Hapa tunapiga mstari, tunajumlisha kama kawaida. Okay? Tunakuja kujumlisha hapa 6 ongeza hakuna kitu, jibu ni 6. 9 ongeza hakuna 9 ongeza 2 jibu ni ngapi? 9 ongeza 2 jibu ni 11. Hatuandiki 11 yote, unakosea. Tunaandika ngapi? Tunaandika moja na kushika moja kwa sababu hatujafika mwishoni huko. Okay? 3 ongeza hakuna kitu ni 3, na ile moja tuliyoshika kutoka hapa itakuwa ngapi? Itakuwa jibu ni 4. Kwa hiyo napiga mstari, hii ndio jibu lako. Nadhani tumeelewana mpaka hapo, mtoto mzuri. Tuangalie mfano wa mwisho. Mfano wa mwisho nasema 55 mara 85. Tunaanza hatua ya kwanza. Hii namba na hii namba. Namba hii, namba moja, namba hii, namba 10. 5 mara 5, ukiangalia kwenye jedwali letu la kuzidisha, 5 mara 5 tumesema ni ngapi? Ni 25. Kwa hiyo tutaandika 5 na kushika 2 kwa sababu ni 25. Tunaandika hii 5 na kushika ngapi? Hii 2. Huruhusiwi kuandika mwanzoni 25 yote wakati kuna namba nyingine bado tujamalizia huku kwenye makumi. 5 mara 5 ni 25. Tulishika 2. Kwenye 25 tukiongeza 2 tunabakia na ngapi? Tunakuwa na ngapi? Tunakuwa na 27. Okay? 27. Kama na 27 itakuwa juu ya 275. Tumeshamaliza hii namba moja. Tuje tuzidishe hii namba ya pili. 8 mara 5. Kwenye jedwali ukichukua 8 mara 5 utaona kabisa ni 8 mara 5 ni 40. Tunaandika Jibu ni 40. Sasa tuandike 40 yote, tunaandika sifuri na kushika hii 4, okay? Kwa tutachukua 8 mara 5 ni 40, tunaandika sifuri na kushika 4 kichwani. Tunakuja 8 mara 5 ni ngapi? Ni 40 vile vile, okay? Kuna ile 4 kichwani itakuwa ngapi? 40. Tukiongeza 4, sifuri ongeza 4 ni 4, 4 ongeza kuna kitu ni 4, kwa ni 44. Kwa sababu tumeshamaliza 5 mara 8 mara 5 ni 40 na ile 4 ni 44. Kwa sababu tumeshafika mwishoni, tutaruhusiwa kuandika 44 nzima yote. 44 nzima yote. Tunakuja hapa tunajumlisha. 5 ongeza hakuna kitu ni ngapi? Ni 5. 7 ongeza sifuri ni ngapi? Jibu ni 7. Na 2 ongeza 4 jibu ni 6. Na 4 ongeza hakuna kitu ni 4. Kwa jumla jibu letu litakuwa ni ngapi? 4675. Kwa hiyo ni umakini kwenye kuzidisha namba kwa namba, alafu kama kuna kushika namba ishike kichwani na ukumbuke kuijumlishia mbele ili uweze kuipata. Asante, tuendelee hatua inayofuata.